Leo ni wakati mwingine nimepata fursa ya kuzungumza maneno machache. Kama kawaida yangu, nikipata nafasi huzungumza maneno machache. Dhamira ni kuelezea faida na ubora wa 4A9 kwenye harakati za kupambana na changamoto za maradhi mbalimbali yanayowakuta watu ambao kwa bahati mbaya wamekutana na virusi vinavyoleta ukimwi, lakini sukari na kadhalika. Na kila binadamu ana mtazamo wake. Kuna mtu anapenda kabisa kutumia dawa zitokanazo na miti. Kuna mtu anapenda kutumia dawa za kimagharibi. Kila mtu ana uhuru kutokana na upeo wake au na changamoto inayomkabili katika safari ya maisha yake. Hili ni jambo muhimu sana lipo katika safari ya maisha yetu. Siku ya leo nitazungumzia namna gani tumeweza kukabiliana ipasavyo na maradhi nyemelezi, maradhi yanapomnyemelea muhusika kutokana na mfumo wake wa kinga kutokuwa rafiki. Unaweza ukajikuta miguu inawaka moto, unaweza ukajikuta miguu inapata ganzi, unaweza ukajikuta unakosa choo, mingurumo mingi tumboni, gesi nyingi inatoka. Unapokwenda chooni hupati choo, unapata choo kidogo sana mithili ya mbuzi. Wakati mwingine unatokwa na jasho jingi, unaona mapigo ya moyo hayafanyi kazi vizuri. Unapolala usiku unaona kabisa unatokwa na jasho jingi, usingizi wako sio rafiki kutokana na kukatika na kuchelewa kuamka. Unapogundua hali ya namna hiyo katika safari ya maisha yako, ni vyema ukutane na watu wenye uwezo mzuri wa kukagua afya yako ili waone wanakusaidiaje kujua chanzo ni nini. Unapojua chanzo ni nini, kwanza unaondokana na safari ya maisha yako. Lakini ukiendelea kuchanganya vipimo na vitu tofauti tofauti, utapata majibu yasiyokuridhisha. Alijisemea imamu wetu, ukifata yasiyokuhusu utapata yasiyokuridhi. Kwa hiyo ili usipate yasiyokuridhi, lazima uoneshe umakini wa kile unachokifanya na ufanisi wake, ili uweze kupata kinachokuridhi, ili uondokane na shaka katika safari ya maisha yako. Hakuna kitu kibaya kama neno positive. Neno positive ni kitu kibaya sana. Inauma pale unapoambiwa wewe ni positive, alafu mwenza wako anakukimbia, anakunyanyapaa, anakuona wewe si lolote, si chochote. Inauma sana, inauma sana. Na watu wengine wanafanya si kwamba wanapenda, kutokana na mfumo wa maisha yao sio rafiki. Ndio pale anaamua kukutana na mwanaume ambaye hajui historia yake ya afya yake, lakini yeye anachotaka ni kupata 10,000 au 20,000 kutoka kwa mwanaume yule, kutokana na kile alichokuwa nacho, kutokana na shida aliyokuwa nayo. Kwa hiyo tusitupe lawama sana kutokana na changamoto zinazowakuta. Tujitahidi kufikiri nini tufanye ili tuweze kujinasua sisi na kuwanasua wenzetu, ili wajaribu kujenga heshima yao, utu wao, ili waweze kwenda vizuri zaidi katika safari ya maisha yao. Kwa leo niishie hapa, nitoe namba yangu ya Voda ambayo ipo muda mrefu, kwa maana inakuwa kuna internet wakati wote. Kama una swali lako lolote katika safari yangu ya tafiti hiyo ambayo nimeizungumza na nimeweka katika mitandao ya kijamii, kama una hoja au una swali lolote kuhusu tafiti yangu, naomba uwasiliane nami kupitia 0752 819047. Uliza swali lako ili tuone nini tunaweza kufanya ukaweza kupata mafanikio ya kutosha.